Kwa simulizi na taarifa zaidi usisahau kusubscribe.
Dunia imekuwa ikipitia vipindi tofauti tofauti, lakini katika nyakati zote wamekuwa wakitokea watu kadhaa ambao wamekuwa wakisumbua na kujaribu kutikisa amani ya ulimwengu. Mmoja kati ya watu hao kuna Ramirez Sanchez almaarufu kama Carlos the Jackal. Carlos the Jackal kwa jina la kuzaliwa anaitwa Ilich Ramirez Sanchez. Alizaliwa mwaka 1949 huko Venezuela. Carlos alizaliwa katika familia inayojiweza kiuchumi ambapo baba yake alikuwa ni mwanasheria mahiri mwenye itikadi za kikomunisti. Hata jina la Eric alilompatia Carlos lilikuwa ni kwa ajili ya kumwenzi mwanamapinduzi wa kikomunisti wa Urusi aitwaye Lenin, ambaye Eric lilikuwa ni jina lake la katikati. Duniani kuna wababe wakubwa maarufu wawili ambao karibu kila mtu amepata kuwasikia, Carlos the Jackal na Osama bin Laden. Tofauti kubwa ya Carlos na Osama bin Laden ni kwamba Carlos yeye alikuwa ni gaidi wa kisiasa wa itikadi za kikomunisti zaidi, wakati Osama bin Laden yeye alikuwa ni mbabe wa itikadi za kidini. Pia tofauti kubwa nyingine ni kuwa Carlos yeye alikuwa ni gaidi ambaye anapanga mikakati na kwenda frontline mwenyewe kwenda kutekeleza. Wakati huo Osama bin Laden yeye alikuwa ni mpanga mikakati na mfadhili wa matukio ya kigaidi. Kwa muktadha huo utaona kuwa Carlos the Jackal ndo gaidi mkubwa aliyepata kutokea duniani. Carlos alianza kujiunga na movement za kisiasa za kikomunisti tangu bado akiwa mdogo, kutokana na msukumo wa baba yake ambaye alikuwa ni mkomunisti mwaminifu. Alijiunga na chama cha National Communist Party nchini Venezuela mwaka 1959 kabla ya kwenda kujiunga na kempu ya Matanzas huko Havana, Cuba mwaka 1968. Alijiunga na chuo kikuu cha Patrice Lumumba cha huko Urusi ambapo kilikuwa maarufu kwa kuzalisha wanamapinduzi hodari duniani. Lakini hakukaa sana, akawa amefukuzwa hapo chuoni kwa sababu mbalimbali ikiwemo kutofaulu vizuri masomo yake na matatizo mengine na uongozi wa chuo hicho, kutokana na kwamba alikuwa ni msumbufu sana. Baada ya kufukuzwa chuo, alienda moja kwa moja mpaka Beirut, Lebanon, ambako alijiunga na kundi la PLPF na kujitolea kuwa mpiganaji kwa ajili ya kutetea Wapalestina pamoja na kupinga Uzayuni. Mwaka huo huo wa 1970 ndo mwaka ambao Carlos alianza rasmi kuwa mpiganaji wa kigaidi. Alipofika Beirut, alipelekwa huko nje ya mji wa Amman, Jordan kwa ajili ya mafunzo ya upiganaji wa kutumia silaha. Alipokamilisha mafunzo hayo, alienda kujifunza zaidi chuo cha mambo ya kijeshi kinachoitwa H4 ambacho walikuwa wanafundishwa maafisa wa kijeshi wa Iraq mpakani mwa Iraq na Syria. Baada ya kukamilisha mafunzo hayo, alienda kujiunga na wapiganaji wa Black September huko Jordan, ambapo ilikuwa ni kundi la Palestina waliokuwa wa PLPF na PLO chini ya Yasser Arafat ambao walikuwa wakipigana na serikali ya Jordan. Akiwa Black September huko huko ndiko alikojizolea umaarufu na kuwa mpiganaji hodari na jasiri. Baada ya vita Jordan kuisha, Carlos alipelekwa jijini London ili aweze kuwa anakusanya taarifa za watu muhimu wenye itikadi kali za Kizayuni ambao walitakiwa watekwe au wauawe. Baada ya kukamilisha hii kazi, alienda Ufaransa ambako alikutana na Mohamed Boudia ambaye alikuwa ni gaidi mwingine hatari wa kizazi chake. Mohamed Boudia alikuwa na sifa ya kipekee ya kujibadili muonekano, hata kutokea kama mwanamke, mzee na kadhalika, pale anapotaka kuwakwepa majasusi wa Mossad wa Israel. Waziri Mkuu wa Israel kipindi hicho, Mama Golda Meir, alimuweka Boudia katika listi ya watu 11 hatari ambao walikuwa ni lazima uawe kwa sababu ya kushiriki na kupanga kutekeleza mauaji ya wanamichezo wa Israel kwenye Olympic ya Munich mwaka 1979. Akiwa na Mohamed Boudia walifanya matukio mengi ya kigaidi kwa kushirikiana. Walitumia advantage moja kubwa ya kufanana. Carlos na Boudia walikuwa wanafanana wajihi kimo, kwa sababu Mohamed Boudia kipindi hicho tayari alikuwa ni gaidi aliyewindwa na shirika la kijasusi la Mossad na lile la Ufaransa la DST. Walikuwa wakihakikisha kuwa wanakuwa katika muonekano mmoja wa kufanana muda wote, ambao walikuwa wanatumika kuwaingiza maboya wa majasusi waliokuwa wakiwafuatilia. Kwa mfano, kama Mohamed Boudia alikuwa anataka kwenda kufanya tukio, basi Carlos the Jackal alikuwa ndiye wa kwanza anaanza kutoka kwenye nyumba aliyokuwa akiishi akitoka na gari. Hii ilikuwa inapelekea wale walikuwa wakiwafuatilia wamfuate nyuma na kujua, ili kujua anaenda wapi, kuonana na nani au kufanya nini. Kwa kutumia mwanya huo, Carlos alikuwa anazungusha mji mzima ili kuwapotezea muda, lakini huku nyuma Mohamed Boudia alikuwa akitoka na kwenda kufanya matukio.
Hii haikuchukua muda sana kabla ya mamlaka za usalama ya Mossad hazijashtukia mchezo na kuamua kumuua kwa kutega bomu katika gari la Mohamed Bauda mwaka 1973. Baada ya kifo cha rafiki yake Mohamed Bauda, Carlos alifanya tukio la kulipa kisasi kwa kutaka kumuua Joseph Saif aliyekuwa mfanyabiashara tajiri, kiongozi wa movement za Kizayuni aliyekuwa anaishi Ufaransa, ambapo alimpiga risasi chini ya pua na alipotaka kumalizia bastola aliyokuwa anaitumia ilijam, hivyo akakimbia. Mwaka 1975 aliyekuwa mtu wakati wa mawasiliano au contact person kati ya PLPF na Carlos, Michael Moukheiber, alikamatwa na shirika la kijasusi la DST la Ufaransa na kubanwa ili aonyeshe Carlos. Michael pamoja na spy agents hao wa DST walimkuta Carlos katika house party na marafiki zake wakinywa. Baada ya kutakiwa aonyeshe Carlos ni nani, alipoonyesha tu Carlos aliwashuti wote watatu wakauawa. Baada ya tukio hilo alitoroka Ufaransa na kwenda Beirut mwaka 1975. Carlos alitikisa dunia kwa kuongoza kundi la Black September na kuwateka mawaziri, maafisa wa ngazi za juu 60 wa nchi zinazoongoza kwa kutoa mafuta duniani OPEC huko Vienna, Austria. Katika tukio hilo watu watatu waliuawa. Carlos alitoa sharti la serikali ya Austria kusoma kwenye TV na radio kila baada ya masaa 2 juu ya mateso ya watu wa Palestina, ala sivyo angeendelea kuwa mateka, kitu ambacho kilitekelezwa na serikali ya Australia. Baada ya siku 2 walipatiwa ndege ambayo iliyopeleka mpaka Libya, ambapo Gaddafi alikataa kuwapokea kwa sababu kati ya watu hao watatu waliouawa alikuwepo afisa wa Libya. Waliachia baadhi ya mateka na kuelekea Algeria, ambapo na kuwaachia baadhi ya mateka waliokuwa wamebaki. Baada ya tukio hili, Carlos alifukuzwa kutoka katika kundi la PLPF. Katika tukio hili inasemekana Carlos alipokea mshiko wa nguvu kutoka serikali ya Saudia ili asiwadhuru mawaziri na maafisa wake kati ya dola milioni 20 na 50 ambazo wenzake wanasema alizishikilia kwa matumizi yake binafsi na sio kwa ajili ya mapambano ya kuikomboa Palestina. Baada ya kufukuzwa ndani ya PLPF, Carlos alielekea Ujerumani ya Mashariki ambao walikuwa wanafuata itikadi ya Kikomunisti, ambao walipewa sapoti ya wafanyakazi 75. Aliweza kuunda kundi lake mwenyewe lililoitwa Organization of Armed Struggle, ambapo lilikuwa na wapiganaji wa Kilebanon, Syria na waasi wa Kijerumani, ambapo aliendesha harakati zake za kigaidi kwa kulipua sehemu mbalimbali za Ujerumani Magharibi. Inasemekana kipindi chote hiki Carlos alikuwa ni agent wa shirika kijasusi la KGB la Urusi lililokuwa likimuunga mkono na kumtumia kwa siri. Mwaka 1982 aliyekuwa mke wa Carlos, Magdalena Kopp, alikamatwa nchini Ufaransa akiwa na gaidi wengine wa kikundi cha Carlos wakiwa wamebeba milipuko kwenye gari. Baada ya kukamatwa, Carlos alitoa sharti waachiwe ama atalipua sehemu mbalimbali za Ufaransa. Serikali ya nchi hiyo ilikataa kata kata, kitu kilichosababisha kutokea balaa la milipuko ya mfululizo iliyojeruhi watu mamia na kuua zaidi ya watu 10. Hakuna marefu asiyokuwa na ncha. Miaka ya mwisho ya vita baridi kati ya Marekani na Urusi, Carlos alikuwa hapati sapoti tena iliyokuwa ameizoea kutoka kwenye nchi hizo zinazofuata mlengo wa kikomunisti. Mataifa mengi yaliyokuwa yakimtumia yaliona hana maana tena na kuanza kumfukuza katika nchi zao. Mpaka kufikia mwaka 1985 Hungary walimfukuza, ambapo alijaribu kwenda Iraq, Libya na Cuba ambao pia walimkataa. Mwishoni alipokelewa na Syria ambao walimpa sharti la kutojihusisha na mambo ya kigaidi, ambapo alikaa bila kufanya tukio lolote mpaka mwaka 1991 ambapo serikali ya Saddam Hussein walimtafuta baada ya kuisha vita ya Ghuba ili wakafanyie kazi ya kigaidi dhidi ya nchi za Magharibi, jambo ambalo lilipelekea Syria kumtimua. Akaelekea Jordan ambako aliishi kwa muda mfupi kabla ya kupewa hifadhi na Sudan. Mwaka 1994 mashirika ya kijasusi ya Marekani na Ufaransa yalipata fununu juu ya uwepo wa Carlos nchini Sudan na kuanza kumfuatilia. Baada ya makubaliano ya nchi ya Sudan, ilitakiwa akabidhiwe kwa Ufaransa, jambo ambalo lilitekelezwa kipindi ambacho Carlos the Jackal alikuwa amefanyiwa operation ya tezi dume. Mlinzi wake alimsubiri akiwa amelala usiku, hivyo akampa dawa za kulevya na kumfunga miguu na mikono, kisha wakamhamisha hapo hospitalini na kwenda kumficha mahali pengine. Baadaye walimkabidhi shirika la kijasusi la Ufaransa lililomfikisha mpaka Paris kwa ajili ya kwenda kujibu mashtaka ya kuwaua majasusi wawili wa Ufaransa pamoja na mifuma wao mwaka 1997.
Mwaka 1997 alikutwa na hatia na kuhukumiwa kifungo cha maisha jela. Huyo ndo Carlos the Jackal, gaidi aliyekuwa na uwezo mkubwa kujibadili asiweze kukamatwa, ambaye alisumbua sana dunia kwa muda wa takriban miaka 20.